Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo, kwa sababu hilo ndio kusudi la Mungu kwa ajili ya kila mwanadamu. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Warumi ama waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, na wiki yetu hii ni wiki ya pili. Bado tuko kwenye mlango wa kwanza. Nilikuwa katika wiki ya kwanza nilikuwa najaribu kuweka msingi, kujaribu kuweka haswa historia kidogo kuleta ya maandiko matakatifu ili tuweze kuelewa kwa nini Yesu anaitwa Kristo. Kwa hiyo tutaangalia mambo kadhaa leo katika muktadha huo huo wa kwamba Yesu ni mfalme kama nilivyokugusia, na naamini kabisa ukielewa hilo basi utakapotumia jina la Yesu utakuwa ukipata matokeo ya kushangaza. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Tafadhali ukifika pale subscribe, lakini pia ukiangalia video usisahau ku like, lakini pia usisahau ku share. Kila unavyo like unasababisha video zetu ziangaliwe na watu wengi zaidi, lakini pia unaposhare maana yake unakuwa umetii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo la kupeleka Injili. Pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nawe utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Kwa kufanya hivyo umekuwa ukifanya sehemu yako kwa maana ya kutimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo la kupeleka Injili kwa kila kiumbe. Lakini zaidi ya yote pia nafurahishwa na kutiwa moyo na jinsi ambavyo umekuwa ukijitahidi kwenda kuwafundisha wengine na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye ni umekuwa ukiomba kwa ajili ya usikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Na mwisho ninatoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, nawe unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tuendelee na somo letu. Tuko kwenye Warumi mlango ule wa kwanza. Tulikuwa tumesoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Nitarudia kusoma tena, alafu kuna vitu ambavyo nilikuwa nimeanza kuvizungumza wiki iliyopita, haswa kile kipindi cha mwisho, maana yake ni kipindi cha jana. Nitavikazia zaidi. Anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na kudhihirika kwa kuweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho Mtakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Sasa kama ukusikiliza wiki iliyopita, tafadhali kafanya hivyo ili uweze kuwa na nini, uweze kupata historia. Kwa Kiingereza tunasema background, Kiswahili mimi sijui inaitwa nini, lakini ili uweze kujua tunapotokea na tunapoelekea, kwa sababu shida na changamoto ya Wakristo wengi wameingia kwenye imani ya Kikristo alafu hawajui chimbuko la imani yao, hawajui chimbuko, hawajui historia ya Yesu wanayemwamini. Wanachojua tu kwamba ni Yesu ni mwana wa Mungu, alikuja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na kila anayemwamini anaokoka anaenda mbinguni. Ndio story inaishia hapo. Mambo mengine yote hawajui. Ndio maana katika somo hili nimetenga muda kurudi nyuma kwenye historia, kupita katika maandiko matakatifu kama anavyosema Mtume Paulo, ili kuweza kukutengenezea msingi mzuri ili unapomwamini Yesu Kristo ujue unaamini nini. Sasa kumbuka wiki iliyopita nilikwambia kwamba hapa anavyosema kwamba mstari wa 4 anasema Yesu Kristo Bwana wetu. Nilikwambia neno Kristo maana yake ni mpakwa mafuta. Na nikakwambia katika Agano la Kale zilikuwepo ofisi tatu maksusi ambazo watu walikuwa wanapakwa mafuta, kwa maana ya kuwa anointed, kuingizwa kwenye hizo ofisi. Ulikuwa una mfalme, una kuhani mkuu na una nabii.
Na tukapita kwenye maandiko tukaangalia kwamba Bwana Yesu alikuwa katika ofisi zote hizo tatu. Lakini ofisi iliyokuwa kubwa na lengwa zaidi ni ofisi ya mfalme. Ndio maana Mtume Paulo anapozungumza ule mstari wa 3 anasema, yaani habari za mwanae aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Ndio maana Mtume Paulo anasisitiza sana kwamba huyu Yesu ni mwana wa Daudi. Ni muhimu sana ukaelewa hilo. Na kana kwamba haitoshi, nilikuonyesha pia, tujikumbushe kidogo, twende kwenye Timotheo mlango wa 2. Sasa iko hivi, kumbuka kitu kimoja rafiki, kwamba mtunzi ama mwandishi wa Biblia ni Roho Mtakatifu. Lakini alitumia makatibu muktasi, masekretari takriban 40 kuandika kilichoandikwa hapa. Kwa hiyo usije ukalisahau hilo rafiki. Hilo ni muhimu sana ukalishika. Kwa kama Roho anarudia kusisitiza tena na tena kwamba huyu ni mwana wa Daudi, kwa ukoo kwa Daudi, kwa Daudi, na mimi inabidi tutege sikio. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema pia kwenye Timotheo wa pili 2:8 anasema, mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka kutoka katika wafu wa uzao wa Daudi kama inenavyo Injili yangu. Anajaribu kusisitiza habari ya Daudi, lakini msikilize Mathayo naye anavyosema. Twende kwenye Mathayo, Injili ya Mathayo mlango ule wa kwanza, tutaanza mstari ule wa kwanza. Anasema hivi, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Abrahamu. Unaona hiyo, mwana wa Daudi mwana wa Abrahamu. Kwa hiyo nataka tuzungumzie habari ya uhusiano kati ya Yesu na Daudi na agano ambalo Mungu aliingia na Daudi la kumketisha mfalme kutoka katika viuno vyake, kwa lugha nyingine kuthibitisha ufalme wa Daudi kupitia mzao wake, ambao tuliona kipindi kilichopita kwamba ilikuwa ni unabii unaomhusu Yesu Kristo. Sasa kumbuka kitu kimoja, nilikwambia baada ya Adamu na Eva kuasi pale bustani ya Eden na kupindua serikali halali ya Mungu iliyokuwa madarakani. Maana usisahau, mbingu ni mbingu za Bwana, bali dunia amewapa wanadamu. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Na Mungu alipomuumba Adamu alimpa mamlaka ya kutawala vitu vyote, lakini Adamu alikuwa anatakiwa kutawala chini ya ufalme wa Mungu, ambao Zaburi ya 103 mstari wa 19 inasema kwamba ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Lakini Adamu kwa kushirikiana na mke wake wakaamua kupindua serikali halali ya Mungu, wakaamua kuondoa ufalme wa Mungu hapa duniani, na kwa maana hiyo wakaingiza ufalme wa Shetani. Na kwa maana hiyo tangu uasi wao pale bustani ya Eden, Mungu akaanza mpango mkakati wa namna ya kurejesha serikali yake hapa duniani. Na ndio maana kwenye Mwanzo 3:15 Mungu anamwambia mwanamke pamoja na nyoka kwamba naweka uadui kati yenu ninyi wawili, lakini pia mzao wa mwanamke atakuponda wewe kichwa, wewe nyoka utapondwa kichwa na mzao wa mwanamke, na wewe nyoka utamgonga kisigino mzao wa mwanamke. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona unabii ama utabiri ama ahadi ya Mungu ya kumleta Masihi ambaye ni Kristo ambaye ni Mwokozi. Sasa kumbuka, Adamu alivyoumbwa kwenye Mwanzo 1:26 aliumbwa awe mfalme, ndio maana akapewa mamlaka ya kutawala. Na kwa maana hiyo Adamu alitakiwa awe ni mfalme ambaye anatawala dunia hii ama anatawala uumbaji chini ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo baada ya yeye kuasi, maana yake ni kwamba uumbaji ukaingia matatani, uumbaji ukaingia utumwani, chini ya utumwa wa Ibilisi, chini ya utumwa wa dhambi, chini ya utumwa wa mauti. Na kwa maana hiyo ilikuwa inahitajika apatikane mfalme mwingine ambaye atakuja, lakini ufalme wake utende kazi chini ya ufalme wa Mungu. Na kwa maana hiyo kumtoa mwanadamu kwenye dhambi na kumuingiza kwenye haki, kumtoa kwenye mauti na kumuingiza kwenye uzima. Sijui kama unanielewa rafiki. Ni muhimu kalielewa hilo. Kwa hiyo kutoka kuwa mtumwa wa shetani mpaka kuwa mwana wa Mungu. Kutoka kumtumikia shetani mpaka kumtumikia Mungu. Na kwa maana tangu hapo Mungu akaanza harakati taratibu taratibu, akamtafuta Abrahamu, wakaingia agano na Abrahamu. Ukisoma kuanzia Mwanzo 12, ukaenda Mwanzo 13, ukaenda Mwanzo 17, ukaenda Mwanzo 22, story inajirudia tena. Kwa Mungu anaahidi kwamba mzao wako wewe anakuja. Huyu mzao wako huyu ndo kila kitu. Kupitia huyu mzao wako dunia nzima watabarikiwa. Kumbuka uasi wa Adamu uliingiza dunia nzima chini ya laana. Kwa hiyo Abrahamu anaambiwa kwamba kupitia huyu mzao wako, huyu mzao wako atakapokuja dunia nzima itaingia kwenye baraka. Kwa lugha nyingine, jamaa zote za dunia watabarikiwa kupitia huyu mzao wako.
Huo ndio mpango wa Mungu. Kwa kama ambavyo Adamu aliingiza dunia nzima kwenye laana, kama ambavyo Adamu aliingiza dunia nzima kwenye dhambi, kama ambavyo Adamu aliingiza dunia nzima kwenye mauti, vivyo hivyo atakuja mzao wa Abrahamu ambaye atakuwa ni mfalme, na huyu mfalme akija, badala ya watu kuendelea kukaa kwenye dhambi, atawaingiza kwenye haki. Badala ya watu kukaa chini ya mauti, atawaingiza kwenye uzima. Badala ya watu kukaa chini ya laana, atawaingiza kwenye baraka. Kwa hiyo ndo maandiko yamekuwa yameahidi. Sasa tutaviangalia hivyo vitu huko mbele tunavyokwenda. Kwa hiyo swala la kumuunganisha Yesu ama kuonyesha connection, muunganiko ama uhusiano kati ya Bwana Yesu na Daudi ni la muhimu mno. Kwa sababu tuliona kipindi kilichopita katika Samueli wa pili mlango wa 7, tena tujikumbushe tena kidogo. Samueli wa pili mlango wa 7 kuhusiana na kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Unasema unarudia sana, ndo maana yake. Bila kurudia vitu havikai rafiki. Kwa hiyo anasema hivi, kumbuka Daudi alitaka kumjengea Mungu nyumba. Kwa hiyo Mungu anamtuma nabii Nathan, anamwambia nenda kamwambie Daudi yeye atanijengea nyumba. Sasa angalia mstari wa 12 mpaka 14. Daudi anaambiwa na Bwana kupitia kinywa cha nabii kwamba nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Kwa Mungu anamwambia Daudi, nitanyenyua mzao ambaye atatoka katika viuno vyako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Akisema nitaufanya imara ufalme wake, maana yake ni kwamba anauthibitisha milele. Alafu anasema yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Nilikuonyesha kipindi kilichopita maana yake nini. Nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Kwa hiyo nikakwambia Daudi, Mungu aliingia agano na Daudi akaahidi mambo manne kwa Daudi. Mmoja anasema na hayo mambo yote manne yalikuwa yanahusu mzao maalum, mzao makususi wa Daudi. Kwamba mmoja, mzao wako ufalme wake nitaufanya imara milele, kiti chake cha enzi nitakifanya imara milele, ama kwa lugha nyingine nitauthibitisha ufalme wake milele. Alafu labda ngoja tufanye hivi. Hebu ngoja tusome mistari hii mitatu hapa, nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya Neno, tuone kama ametumia lugha tofauti kidogo, inaweza ikapendeza. Kwenye Neno anasema hivi, haleluya. Hatuna haraka, sisi tuna vipindi kila siku, tuna muda siku 365, 366. Kwa hiyo hata tukirudia tukakaa kwenye mstari mmoja wiki 8 kuna shida gani? Bora tupate uelewa sahihi. Sasa sikiliza, anasema hivi kwenye tafsiri ya Neno. Tafsiri ya Neno anasema, siku zako zitakapokwisha nawe ulale pamoja na baba zako, nitainua mzao wako aingie mahali pako, ambaye atatoka viunoni mwako, nami nitauimarisha ufalme wake. Nitauimarisha nini ufalme wake? Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, nami nitaimarisha kiti cha enzi cha ufalme wake, nitakuwa baba yake. Biblia Habari Njema anasema siku zako zitakapotimia na utakapofariki na kujiunga na baba zako, nitamfanya mmoja wa watoto wako wewe mwenyewe awe mfalme, nami nitauimarisha ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, na kiti chake cha enzi cha ufalme wake nitakiimarisha. Yote bado inakuwa ya ngoja nisome kwenye lugha ya Kiingereza kidogo. New King James anasema hivi, anasema when your days are fulfilled and you rest with your fathers, I will set up your seed after you who will come from your body. Sasa sikiliza kinachofanya, anasema and I will establish his kingdom, nami nitauthibitisha. Establish ni kuthibitisha. Nitauthibitisha, okay, nitauimarisha, nitaufanya imara. Lugha hiyo Kiswahili tu kina miss kidogo yani. Kwa hiyo mambo manne kwamba Daudi, mzao wako, kuna mzao wako maalum. Huyu mzao wako akija, moja, ufalme wake nitauthibitisha, nitaufanya imara milele. Mbili, kiti chake cha enzi nitakithibitisha, nitakifanya imara milele. Tatu, yeye ndiye atakayenijengea nyumba, ama nitajenga nyumba kwa ajili yake. Alafu nne, nitakuwa baba yake. Kwa hiyo mambo manne. Kwa hiyo tukaona katika Luka wakati Bwana Yesu amezaliwa, Luka mlango wa kwanza, tukaangalia kwanza ule mstari wa 26, malaika Gabrieli amemtokea Mariamu, ameanza kuzungumza naye. Nataka niokoe muda. Nianze mstari wa 30. Anasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yesu. Sikiliza hii. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Kwa hiyo unaweza ukaona yale mambo yote manne ambayo Mungu alimwambia Daudi, ambaye aliingia agano na Daudi kwamba nitanyanyua mzao wako, na huyu mzao wako ufalme wake utakuwa, nitauthibitisha ufalme wake, ama nitaufanya ufalme wake imara, kiti chake cha enzi nitakithibitisha milele, alafu na kwamba yeye ndiye atakayenijengea nyumba, na kwamba nitakuwa baba yake. Unaona mambo yote haya manne yanazungumzwa na malaika kwa Mariamu kwamba huyu aliyekuwa amesemwa na Mungu kwa Daudi ni huyu Yesu, mtoto unayetaka ambaye unakaribia kumzaa. Kwa hiyo pasipo shaka yoyote basi tunajua agano ambalo Mungu aliingia na Abraham, sorry, aliingia na Adamu na aliingia na Daudi kwa ajili ya mtoto wake kuwa mfalme. Huyo mfalme alikuwa anazungumzwa ni huyu mfalme Yesu. Na huu nabii, manabii wengine walizungumza. Na tukaanza tukaangalia sehemu mbili ama sehemu mbili nadhani itatusaidia. Twende kwanza leo nianze na nani? Nianze na Jerry. Yaani angalie. Twende kwa Yeremia. Yeremia, tumtafute Yeremia, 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 Yeremia. Angalia Yeremia 23, tutaanza mstari wa 5 mpaka wa 6. Anasema hivi: tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Kwa hiyo angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo hawatasema tena aishivyo Bwana aliyewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, lakini aishivyo Bwana aliyewapandisha na kuwaongoza wazao wa nyumba ya Israeli kutoka nchi ya kaskazini. Na kwa hiyo unaona ni unabii mwingine unazungumziwa kuhusu huyu mzao wa Daudi ambaye atakuwa ni mfalme. Ndicho ambacho nataka ukione, mfalme, mzao wa Daudi ambaye ni mfalme, mzao wa Daudi ambaye ni mfalme. Na tukirudi tena kwenye mstari niliokuonyesha kipindi kilichopita kwenye Isaya, mstari wetu wa Christmas, Isaya 9 alafu mstari wa 6 na wa 7, 9 mstari wa 6 na wa 7, anasema hivi. Anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Alafu mstari wa 7, naomba ni switch nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya neno. Anasema hivi, haleluya. Anasema kuongezeka kwa utawala wake na amani yake hakutakuwa na mwisho. Atatawala katika kiti cha enzi cha Daudi na juu ya ufalme wake, akiuthibitisha na kuutegemeza kwa haki na kwa adili, ama kwa haki na hukumu, tangu wakati huo na hata milele. Wivu wa Bwana mwenyewe nguvu utatimiza haya. Kwa hiyo unaanza kupata picha kwamba ule unabii ama lile agano ambalo Mungu aliingia na Daudi kuhusu kunyenyua mfalme ambaye ataketi kwenye kiti cha enzi cha Daudi na ambaye ufalme wake utathibitishwa ama utafanywa imara milele, na kwamba huyu mzao wa Daudi atakuwa ni mwana wa Mungu pia. Kila kitu kinamlenga Bwana Yesu. Tuko sawa mpaka hapa? Sasa nikiondoka turudi Isaya 7:14. Ni muhimu kidogo kutuangalia hichi kitu afu tutapiga hatua. Haleluya. Anasema hivi. Anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Emmanuel. Naye atamuita jina lake nani? Emmanuel. Sasa tukirudi kwenye Mathayo mlango wa kwanza. Mathayo mlango wa kwanza. Unajua saa nyingine Wakristo tunakuwa kana kwamba kuzaliwa kwa Yesu kulitokea tu. Hakuwa na historia ambayo ilikuwa inaandaa watu, ama hakukuwa na unabii, ama Roho alikuwa hajasema, hajatuandaa kwamba mtoto atakuwaje, lakini kile kitu kilisemwa. Angalia Mathayo 1, tuanze mstari wa 18 mpaka 23. Anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yake ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. 22. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema. 23. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kumeleta nini? Kumeleta Mungu kuunganika na mwanadamu. Zamani kabla ya kuja Yesu kufa na kufufuka kwake, ilikuwa ni kwamba Roho wa Mungu anakuja juu ya watu alafu anaondoka. Roho anakuja juu ya nabii, kazi inafanyika, nabii akimaliza ile kazi Roho anaondoka, ama uwepo wa Mungu unaondoka. Ama anakuja juu ya kuhani mkuu, inafanyika ile kazi, ile kazi ikiisha, Roho wa Mungu anaondoka. Lakini ujio wa Yesu Kristo maana yake ni kwamba Mungu amekuja ndani ya wanadamu na haondoki tena. Kama unanisikiliza umezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba Mungu yuko ndani mwako, wewe na Mungu mko sambamba hatua kwa hatua. Ndio maana Warumi 8:9 kama tutakavyoona huko mbele anasema mtu asipokuwa na roho wa Kristo huyo si wake. Mtu asipokuwa na roho wa Mungu ama roho wa Kristo huyo si wake. Kwa hiyo rafiki, ilikuwa ni muhimu tuangalie historia. Sasa kwa hiyo Mungu akaahidi kwenye Mwanzo 3, akaahidi kwenye Mwanzo 12, Mwanzo 13, akaenda akaahidi kwenye Mwanzo 17, akaahidi kwenye Mwanzo 18, then akaenda akaahidi kwenye Mwanzo 22, akaenda akaahidi na akaahidi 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 akaahidi. Maana yake nini? Then akamwahidi Isaka, akamwahidi Yakobo. Watu wakawa wanatarajia kwamba kuna mfalme anakuja. Huyu mfalme akija atarudisha ufalme wa Mungu duniani. Taifa la Israeli wakawa wanatarajia ufalme unakuja, ufalme unakuja, ufalme unakuja. Ndio maana hata kusoma Mafarisayo kwa mfano kwenye Luka 17 mstari wa 20 ukianza pale 21, wanamuuliza Bwana Yesu, anaambia ufalme wa Mungu utakuja lini? Ufalme unakujaje kujaje? Kwa sababu walikuwa wanatarajia ujio wa mfalme pamoja na huu ufalme. Walikuwa wanatarajia kurudi kwa mamlaka ya Mungu duniani. Ndio maana Bwana Yesu anapozaliwa inakuwa ni habari njema kwamba kile ambacho Mungu amekuwa akiahidi kwa takriban miaka 4000 sasa kimetimia. Yale ambayo alikuwa akiahidi kwa vinywa vya manabii kwa miaka 4000 yametimia. Ndio maana inakuwa habari njema. Ndio maana sasa ukirudi kwenye Warumi utaanza kumuelewa kwa nini Paulo anazungumza hivyo. Warumi 1-4 anasema hivi: Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu, ama habari njema nani? Ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema sasa kile ambacho Mungu alikuwa ameahidi kwamba angetuletea mfalme, na huyu mfalme angetoka katika uzao wa Daudi, na huyu mfalme angekaa katika kiti cha enzi cha Daudi, na ambaye ufalme wake ni wa milele, hauna mwanzo, hautakaa uwe na mwisho, yametimia, umetimia kwamba sasa yule mfalme amekuja, na huyu mfalme ni mwana wa Mungu, lakini pia huyu mfalme ni mwana, anatoka katika ukoo kwa Daudi. Hiyo ndio Injili, hilo ndo tumaini, huo ndio msingi wa Wakristo kuamini. Kwa hiyo tunayemwamini Yesu Kristo ni Mungu kwa 100%, lakini pia ni mwanadamu kwa 100%. Na kuhusiana na ubinadamu wake anatokea katika ukoo wa Daudi. Na ufalme wake ni ufalme unaotawala dunia yote. Sio tu unatawala kwa Waisraeli, sio tu unatawala kwa Wayahudi, no. Ufalme wake ni ufalme wa dunia yote. Na kwa maana hiyo ufalme wake uko juu ya falme zote, uko juu ya serikali zote, uko juu ya mamlaka zote. Yeye yuko juu ya kila mtu unayeweza kumfikiria mwenye jina. I don't care anaitwa nani, I don't care mnamheshimu kiasi gani, Yesu yuko juu ya wote. Hiyo ndio habari njema ambayo hata malaika siku ile Bwana Yesu anazaliwa wakaja wakasema, niwaletea habari njema ya furaha kuu. Leo amezaliwa katika mji wa Daudi Mwokozi Yesu, anasema ndiye Bwana na Kristo. Wakaanza kushangilia. Sasa nimekupa utangulizi huo, tumefunga hapo. Kipindi kinachokuja sasa naanza kwenda moja kwa moja kwenye point, alafu tutafika, kwa sababu watu wengi hawaelewi nini maana ya kuamini. Wanadhania kuamini ni swala la hiari. Sio swala la hiari. Kuamini ni lazima.
Ndio maana wale ambao hawaamini wanaenda jehanamu ya moto. Siko ananyelea kitu ninachokizungumza rafiki. Sasa tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.